Wire, KTN, Kisumu.
Huku Wakenya wakiendelea kutoa hisia kuhusu ziara ya Rais William Ruto nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Ruto amejitokeza na kutetea hatua yake akisema ni njia moja ya kuimarisha uongozi na umoja wa taifa. Matamshi ya rais yanajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya wanazidi kumkosoa pamoja na uongozi wake wakisema umekuwa wa kuwanyanyasa Wakenya. Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuzuru Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake kule Ichaweri, Gatundu, kaunti ya Kiambu, Ruto amejitokeza kutetea hatua yake akisema kuwa atazidi kushirikiana na viongozi kutoka matabaka yote ili kuimarisha uongozi na utendakazi wa serikali yake. Ruto alizungumza akiwa kaunti ya Wajir alikohudhuria kongamano la jamii za wafugaji.
Going forward, it is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders.
Kwenye taarifa iliyotolewa na Ikulu Jumatatu, iliashiria baadhi ya mambo yaliyojadiliwa yakiwemo masuala ya uongozi, kubuniwa kwa tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC, miongoni mwa mambo mengine. Ila hatua ya Ruto imeibua hisia kinzani miongoni mwa Wakenya.
Sisi tunaiona ni mambo mazuri sana kwa sababu hii nchi ni ya sisi, ni ya watu wote, na kama rais wa Jamhuri ya Kenya tumemwona akienda pale ndio waanze kutengeneza hii nchi na ikuwe mzuri.
Huku baadhi ya Wakenya wakiunga mkono ziara ya Rais Ruto nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, baadhi yao wamepinga vikali wakisema kuwa huu sio wakati mwafaka wa viongozi hao kupatana.
Wacha wacheze vile watacheza, lakini sisi ndio tuko ground na ground. Sisi kama wanamlima ndio tunajua ile kitu yetu tumejiwekea ya mwisho.
Tutamletea maziwa ya red, tutamletea vitabu ya black, tutamfanyia hii ile maono yote walikuwa wametuambia watatufanyia, wamefanya.
Na iwapo mkutano kati ya wawili hao utaathiri kwa vyovyote siasa za Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, haswa eneo la Mlima Kenya, wachanganuzi wanasema hilo litasalia kuwa kibarua kigumu kwa utawala wa Kenya Kwanza.
It's former president who told us not to vote for President Ruto. But the people rebelled against the former president. They went ahead and elected President Ruto.
Clement Masombo, Runinga ya KTN.
Shamra shamra za msimu wa Krismasi tayari.